Watanzania wenzangu, kwa jina naitwa Zuberi Rajabu Mzava, naishi Babati. Watanzania wenzangu, naomba msaada wenu, nakabiliwa na matatizo ya homa ya ini. Hapa nilipo wenyewe sina ndugu, sijiwezi, nimeshazunguka huku na kule, nimekosa msaada. Naombeni msaada, naombeni msaada wenu, manake muda wowote na saa yoyote nazidiwa hapa, naweza hata nikafa. Naombeni Watanzania wenzangu, kama mtaguswa na tatizo kama hili, naombeni mnisaidie.
Na tatizo hili lilianza lini?
Tatizo hili lilianza mwaka jana, mwaka jana mwezi wa pili, mpaka sasa hivi sijapata msaada wowote. Naombeni msaada wenu.
Na ulifuata hatua muhimu za matibabu?
Sawa, nilienda kupima nikaambiwa ni homa ya ini. Nilivyoambiwa homa ya ini nikakosa gharama za kujitibu, nikaanza kutumia mitishamba. Mitishamba nikaona inisaidii, nikawa nashindwa hata kufanya kazi, nakaa nalala tu ndani. Dakika ya mwisho naishia tu kupewa hela za chakula, lakini msaada sipati. Kwa hiyo naombeni Watanzania wenzangu mnisaidie kama mnaniona. Mimi ni binadamu kama binadamu wengineo, naombeni msaada wenu.
Na ndugu na jamaa wanakusaidia kwa kiwango gani?
Ndugu na jamaa wananisaidia kwa kuniangalia kula na kulala, ndio hicho tu wanachonisaidia, lakini uwezo wa matibabu umeshindwa kunisaidia.
Baba, mama, mjomba, shangazi, baba mkubwa, baba mdogo na mama mdogo?
Baba na mama walishafariki, nikawa nimebaki na baba mdogo. Baba mdogo na yeye hajiwezi, ni ameshazeeka, umri wake umeshakwenda, hawezi kufanya hata kibarua chochote. Mwingine nilobaki naye ni mdogo wangu. Mdogo wangu wenyewe anafanya vibarua vya mashambani, apate riziki ndio apate kujiendeleza kwenye mambo ya chakula, kula, kulala na mavazi. Kwa hiyo hata yeye hawezi hata kunisaidia. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naombeni msaada wenu.
Uliwezaje kutoka Same katika kijiji cha Malindi mpaka ukaja Babati? Ulifikia kwa nani?
Nilivyotoka Same nililetwa na kaka mmoja. Alivyoniona nateseka kwa ajili ya hali ya pale nyumbani, sina kazi, sina nini, akanileta akaniambia kuna kazi ya kaushi, kwa vile nakuona wewe unaweza kuoshaosha magari, twende nikupeleke ukaanze maisha Babati kuosha magari, utapata riziki ndogo ndogo, sio kama hizi unazotafuta hapa hivyo. Utapata riziki za kujikidhi mahitaji yako, yaani kiujumla matumizi yako yote. Nilipofika hapa hivi nikatafuta chumba nikapangisha. Nilipopangisha nikaanza kufanya kazi ya kuosha magari. Nilipofanya kazi ya kuosha magari ndio hivyo nikaendelea na kazi yangu hiyo hiyo mpaka dakika ya mwisho nilipopata huu ugonjwa nikaanza kuhangaika huku na kule. Dakika ya mwisho nikapata vipimo. Nilipopata vipimo nikaambiwa ni homa ya ini. Homa ya ini wakaniambia sasa natakiwa ugharamikie ili uweze kutibiwa. Maana kama umeweza kugharamikia vipimo, tafuta hela uje tukutibu, tukuangalie kama tukufanyie operation au tukuvute maji. Ndio hicho tu Watanzania wenzangu na waombeni.
Na mpaka sasa labda ni dalili gani ambazo unazo?
Dalili nilizokuwa nazo, tumbo limejaa, yaani kijumla tumbo limejaa, usiku laniuma kulala, nalala kwa shida, nateseka, naweza nisilale usiku kucha, siku moja moja nikapata usingizi nikalala, nashukuru Mungu, pakikucha naweza hata kutembea. Lakini nikilala usiku kucha tumbo likiwa laniuma, hata kutoka ndani yenyewe siwezi. Nashinda hapo hapo nyumbani, marafiki ndio wanakuja kunitembelea kuniangalia. Je, huyu mtu ni mzima au amefariki?
Mara kadhaa serikali ilikuwa ikileta madaktari bingwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Je, ulishawahi kuhudhuria kupata matibabu?
Nimeshawahi kuhudhuria. Nilihudhuria siku ya Jumanne. Wakati nimehudhuria walinipima, dakika ya mwisho madaktari wakaniuliza umekuja na dawa? Nikamwambia hapana, sijaja na dawa, sina hela ya dawa. Wakaniambia dawa nitakwenda kununua huko nje.
Nilivyokosa hela ya kununua dawa, madaktari wakaniambia kwamba natakiwa urudi nyumbani ukaanze moja, yaani ukaanze kutafuta msaada moja. Nirudi nyumbani kabisa, nikaanze kutafuta msaada moja. Nilivyorudi nyumbani sina nauli, sina kitu yoyote, nikasema ngoja tu niendelee kubaki hapa hapa hivi, kama nitapata msaada wowote nitasaidika, nitapona, nitaendelea na maisha yangu. Kama sitapata msaada, basi itajulikana, manake anayejua ni Mungu. So
Ulishawahi kwenda sehemu mbalimbali labda kuweza kuomba misaada labda misikitini, kanisani au kwa mkuu wa wilaya?
Nilishawahi kwenda kuomba msaada kwenye maduka ya matajiri stendi ya Noa kule, nilizunguka na kuzunguka, lakini msaada niliopata nimeishia tu kupata hela ya kula tu, sijapata zaidi ya hiyo. Manake kila ninayemwambia shida yangu, ninayemwelezea shida yangu, ananipa 1,500, ikizidi sana 5,000. Sasa ile hela ikawa haitoshi, inaishia kwenye matumizi ya kula na kulala na kununua dawa za kutuliza maumivu, hivyo tu yani.
Na kama atatokea mtu mwenye huruma zaidi kuweza kukusaidia, atakupa
Atanipata kwa namba ya 0698 010 772.
Kwa jina gani?
Kwa jina Mama Mudi.
Kauli yako ya mwisho kwa Watanzania?
Kauli yangu ya mwisho kwa Watanzania, nilikuwa naomba msaada wenu na naomba ushirikiano wenu ili niweze kupona niendelee kufanya shughuli zangu kama kawaida.